Mtazamaji, kambi ya Rais William Samoei Ruto hii leo ilipata pigo kubwa huku wajumbe wa serikali yake wakitofautiana kuhusu kubuni chama kimoja kikuu. Katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance Mheshimiwa CleophasMalala alifichua kuwa nia yao kuu ilikuwa kuwa na chama kikuu badala ya Kenya Kwanza Alliance. Seneta huyo wa zamani wa Kakamega aliteta kuwa UDA ndiyo kiwe chama kikuu cha yeyote ambaye atawania kuchaguliwa tena mwaka wa 2027. Aidha, CleophasMalala alivitaka vyama tanzu vyote ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kukunja vyama vyao na kujiunga na UDA. Hata hivyo, hatua hii imesababisha uasi ndani ya kambi ya Ruto. Mshirika wa Ruto, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi, alipuuza matamshi ya Malala akisema kuwa hayuko tayari kukiondoa chama chake cha Amani National Congress ANC. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya, alihoji sababu za kuunganishwa kwa vyama. Kulingana na Wetangula, Ford Kenya inawakilisha eneo la magharibi na haiwezi kukunjwa. Uasi mwingine ulitoka kwa kiongozi wa chama cha Maendeleo Chapchap Mheshimiwa Alfred Mutua. Mutua alitofautiana na serikali ya Ruto katika kushughulikia masuala ya chama na kuifanya UDA kuwa chama kikuu. Aidha, spika wa bunge la Seneti Mheshimiwa Amason Kingi, ambaye ni kiongozi wa chama cha PAA, hakukubaliana na hatua ya Malala ya kutaka vyama vyote vifutwe. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni chapisho la gazeti tajika nchini Kenya la Sunday Nation likiweza kuchapisha hivi: Rebellion in Ruto's Camp. Je, una maoni gani kuhusu maasi yanayoendelea katika kambi ya Ruto? Je, unafikiri Rais Ruto ataweza kuwashawishi washirika wote kukunja vyama vyao? Tafadhali shiriki maoni yako katika sehemu ya maoni na ufuate wasifu wangu kwa sasisho za haraka.